Ebane, dada wa taifa ameamua kuturushia bomu jingine hapa, namzungumzia Bidada Mange Kimambi. Katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kufumua bomu jingine ambalo limeshtua watu wengi, na hili bomu ni kuhusiana na mtoto wa Kajala kwamba Paula hasomi. Yeye ndio hivyo, Paula hasomi, na hii ni katuthibitishia mwenyewe Bidada Mange Kimambi, na kama yeye mwenyewe alivyosema ni kwamba yeye akisemaga kitu hajawahi kukosea. Ebane, story ni ndefu sana, I mean story ime trend sana, lakini kicha msingi ni kwamba mimi naomba masikio yako, naomba muda wako. Kicha msingi zaidi na zaidi kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kutano notification, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter, Facebook na Audiomack. Natumia jina moja tu kama slimvevo_, na kule Audiomack na kuwekea kitu kinaitwa podcast. Usite kwenda kusikiliza, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia ukisikilizia YouTube inakuwa imetosha pia. Ebana, mwanadada Mange Kimambi ameweza kutuporomoshia bomu lake ambalo ni zito kinoma noma kuhusiana na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula Kajala kuwa yuko nchini Uturuki hasomi, lakini watu wengi ama wabongo wanafahamu kwamba mtoto wa Kajala anasoma. Ebana, story ilikuwa ni kwamba mwanadada Mange Kimambi ameweza kuposti picha ambayo yuko Kajala na mwanae Paula na kusema kwamba Paula is an innocent beautiful little girl, ila anakuwa na let down na watu wazima, na ninamuita little girl kwa sababu she is the same age as my daughter Cassandra. Jamani, Paula wala hasomi huko Uturuki, wamemweka tu kwenye apartment za Airbnb. Mtoto ana kazi ya kuhang out tu kwenye viwanja vya starehe, wabongo wanamuona tu kwenye restaurant, hakuna cha chuo wala nini. I think ni vile mtoto wa Mona alivyopelekwa chuo nje, ikabidi tu wamuondoe Paula da ili watu wasiongee Paula sio mwanafunzi wa chuo chochote huko Uturuki. Paula hana makosa, ni mtoto ila hana tu watu wa kumuongoza. Kweli mtoto wa miaka 19 unampeleka nchi ya nje, unambwaga kwenye furnished apartment, anaishi tu peke yake, no shule, no nothing. Hayo maisha atayakimu vipi? Si ndo atajikuta anaingia kwenye maisha mengine. Walichokosea Uturuki kuna Watanzania wengi sana na wote wanajuana. Wangempeleka nchi ambayo haina Watanzania, habari zisingerudi kwa dada wa taifa. Ebana, watu wengi wameweza kushtushwa kidogo na hii taarifa ambayo ameweza kuitoa bidada Mange Kimambi, na sehemu ya comment section nimeona watu wakifurukuta sana. Ebana, down below kuna sehemu ya comment section kwenye video hii hapa, usite kuniambia mimi hapa kuhusiana na mawazo yako kwamba hichi kitu kina ukweli kiasi gani ama unakichukuliaje kwamba mwanadada Kajala kampeleka mtoto Uturuki kama vacation, yani kumpozesha na maneno wa Tanzania na kuambia anasoma, kumbe mtoto hasomi. Hii imekaje? Ebana, sehemu ya comment section, huyu anaitwa Betty anasema kwamba kama ni kweli Rayvanny atakuwa hampendi, du, unawezaje kumwacha mpenzi aende akaishi nchi za nje kiujinga ujinga hivyo? Na Mange Kimambi akaweza kureply kwamba labda na yeye anadhani anasoma, wanamchomoa vi school fees, na mama pia atakuwa anamwambia jamaa yake anasomesha mtoto Turuki, kwa hiyo amsaidie. Hii ni siri na hisi ilikuwa ya mama na mtoto. Mange Kimambi ndo alivyosema hivyo. Huyu anaitwa Ahmed Sidi anasema kwa hiyo wewe imekuuma nini sasa? Hata wakimweka mwaka mzima sikaisha mpenda mwenyewe dada. Bana, anaitwa Emmanuel Kaka anasema natamani siku moja umfanyie interview Paula kwenye Mange Up juu ya maisha yake, na Mange akasema kwamba siku moja lazima nitamtafuta tufanye naye interview. Lakini anaitwa Blanca anasema tulisi tu hakuna shule huko, watizi wakienda kusoma utajua. Anapiga picha hadi dawati analokalia. Bana, hiyo ni story ambayo Bidada Mange Kimambi aliweza kuifurumua, lakini mara baada ya muda kidogo tukamwona mwanadada Kajala na ameweza kuposti picha na kusema kwamba anashukuru Mungu sana sijawahi kufake maisha, eti Paula hasomi. Na Mange Kimambi akachukua ile picha akaenda kuiandikia caption kwenye page yake ya Insta na kusema kwamba sijawahi kumsemea mtu uongo, na kama nikiandikaga habari ambayo nagundua sio kweli huwa narekebisha faster, sina ubaya na wewe at all, ila wewe ni star na mwanao nao kawa star, ndio maana habari zenu tunaziandika. Kuna watizii wengi huko Uturuki, sio sehemu ya kuweza kumficha chochote, na aliniletea hii ni mtu ambaye amesema nazo evidence zote, ataweza kunipa na nitaonesha watu. Bana, hiyo ni story ambayo Mange Kimambi aliweza kuiposti hivyo, lakini haikuishia hapo tu, na Kajala ama mwanadada Kajala aliweza kuposti mpaka ID ya mtoto wake. Nimejaribu kuiangalia hapa kaifuta faster faster kwamba ID ya mtoto chuo anachokisoma, lakini bado hichi kitu hakijawa verified kwa sababu ID yenyewe inaonekana imekaa kimichongo michongo. Na Mange akaendelea kusema kwamba jamani, sasa mnaripoti posti zangu tena? Jamani, kesi hiyo imeisha, Paula hasomi huko Uturuki. Lakini hii ni posti nyingine ambayo alifuta posti ya kwanza na akaposti nyingine ya kusema hivyo, na akaendelea kwa kusema kwamba mimi ni yule yule niliwaambiaga story ya Mwarabu na Sara mkasema uongo, mwisho siku Dai akaja kuimba na mkaamini. Mimi ni yule yule niliwaambiaga kuwa Hamo na Wolper wameachana na kwamba Hamo yuko na mzungu. Wahusika wakagoma kabisa, ila mwisho wa siku mambo yakawekwa hadharani. Mimi ni yule yule niliwaambiaga Shamimu na mumeo wanauza unga mkanitukana kuwa nina wivu sababu anavaa madini. Leo Shamimu na mumeo wanatumikia kifungo cha maisha. Niliwaambiaga Hamo anahama Wasafi mkabisha. Nilisema mdogo wangu amekata utumbo mkabisha, na muhusika naye akagoma kabisa mpaka Wakenya walivyokuja kudai mkaamini. Nilisema ukweli jamani, sinaga mambo ya kumsemea mtu uongo, na kama nikikosea huwa narudia kurekebisha habari. Kwa hiyo na hili la leo it's only matter of time. Leo watabisha we, ila muda ukifika mambo yatakaa wazi. Na nimerudia, aliniletea habari hii kasema analeta evidence zote. Ya bana, hiyo ni posti ya Mange Kimambi, na hii ni mara baada ya mwanadada Kajala kumkataa na kusema mtoto wake anasoma na ishi kama hizo hapo. Bana, story imeanzia kwa Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi amesema story hii hapa imeanza mwanzo kabisa kwamba mwanadada Kajala ameona ni sahihi kumtoa mtoto wake Dar ama Tanzania kwa sababu ya kelele za Watanzania kwamba wanamfananisha na mtoto wa Mona Lisa, na alivyoona mtoto wa Mona Lisa ameenda nchini ama nje ya nchi kwenda kusoma, na akaona ampeleke mtoto wake Uturuki na kuambia watu mtoto wake anasoma. By the way, tumeweza kumuona mwanadada Mona Lisa aliposti kabisa hadi chuo akiwa na mtoto wake na ishi kama zile pale, lakini watu ama wabongo wakahamishia na upande wa pili wa story. Mbona hatujaona Bimaza, yani Kajala akimposti mtoto wake ambaye ni Paula? Lakini evidence ambayo tumeona ni kwamba ni ya ID, kama nilivyotokea kuambia hapo mwanzo, Kajala ameiposti ID lakini ameifuta. Bana, hii story ama huu mpira ni mrefu sana, kama ni kiwanja basi hichi ni mita 500. Story bado ni ndefu sana, ila wewe kwa upande wako unaonaje hichi kitu? Bila shaka hichi kitu utakuwa umekutana nacho katika mitandao ya kijamii. Je, ni kweli Paula kakodishiwa tu apartment hasomi? Na vipi Rayvanny anaujua huu mchongo? Nini maoni yako? Bana, chini ya video hapa kuna sehemu ya comment section, usite kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma na kunifollow mimi hapa katika social networks mbalimbali, na hapa namaanisha Audiomack, Instagram, Facebook, Twitter, jina ni moja tu, yani Slimvevo underscore. Kwa watu wangu wa Audiomack, shout out sana kwenu nyie kwa kunifollow mimi hapa. Kule kuna podcast zangu unaweza kanisikiliza kule, utakuwa umetisha kinoma noma kama umenifollow Audiomack. Na kitu kingine cha msingi zaidi na zaidi ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kutana na notification. May go by the name of Slimvevo underscore. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.